أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. صدق الله العلي العظيم. Karbala sabrun wa intisar. Mwaka huu wa 1444 tuliutangaza rasmi ya kwamba kauli mbiu yetu ya mwaka huu wa 1444 ya Muharram ni Karbalau sabrun wa intisar. Ni Karbala ni madrasa ya subira. Karbala ni madrasa ya ushindi. Katika kuizungumza Karbala ya kwamba ni madrasa ya uvumilivu na ushindi, tukasema maudhui ya bahthi yetu na mazungumzo yetu tutazungumza unwani inayosema mata bada at-tashayyu, ushia ulianza lini? Tukasema hii itakuwa ndio maudhui yetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutupa nguvu na taufiki kuweza kukaa vikao 19 na hiki ni kikao chetu cha 20. Katika maudhui hiyo ya ushia umeanza lini, tutakuwa na nukta zifuatazo. Nukta za kwanza, ayatun mubarakatun, kwanza ni aya takatifu. Nukta yetu ya pili ni min wahyi Ashura au min wahyi Karbala, kuhusiana na Karbala. Nukta yetu ya nne itakuwa ni sharhu al-ayati al-mubarakati, ni kuisherehesha hii aya takatifu. Na nukta yetu ya mwisho itakuwa ni ash'arun haula ahli albayt alayhimus salam. Tutapata mashairi walau beti mbili tatu zinazowasifu watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukianza na nukta ya kwanza, Aya ambayo nimeisoma mbele yenu, aya ambayo nimeitamka mbele yenu ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyopo katika Surat Ali Imran aya 33. Ali Imran 33, Mwenyezi Mungu anasema, hakika Mwenyezi Mungu amemchagua Adam na Nuh na watu wa Ibrahim, au na kizazi cha Ibrahim na watu wa Imran kuliko viumbe wengine, watoto juu ya watoto wengine, kizazi baada ya kizazi chingine. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, ni mwenye kujua. Aya inatueleza ya kwamba Mwenyezi Mungu kuna watu maalumu waliowachagua. Watu hao ni akina nani? Ni Nuhu na kizazi cha Ibrahim na kizazi cha Imran, watoto baada ya watoto, kizazi baada ya kizazi. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kujua. Aya hii 33 Ali Imran ina mahusiano makubwa na unwani yetu ya kikao chetu cha leo ya kwamba ushia umeanza lini, mata bada at-tashayyu. Hii nukta ya kwanza. Nukta yetu ya pili, ushia umeanza lini? Nadhania tumezungumza kwenye vikao vyetu vilivyopita na vikao vyetu vya mwanzo ya kwamba jambo la kusikitisha, baadhi ya watu hudhania ya kwamba ushia ni dini mpya, ni madhehebu mapya, ni jambo jipya lililokuwepo kwa Watanzania au lililokuwepo kwetu sisi, lakini tumethibitisha mahala pake ya kwamba kama sisi tutakuwa ushia kwetu ni mgeni, lakini ushia si jambo geni, bali tumethibitisha ya kwamba ushia umeanza kipindi cha Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Na Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi ndiyo muanzilishi wa ushia. Bali kwa ibara nyingine nzuri zaidi, ushia unakwenda sambamba na uwepo wa Uislamu wa Mtume Muhammad. Yani pale ulipokuwepo Uislamu, hapo upo ushia. Na Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa ali ndiyo mtu wa kwanza, ukiacha Qur'ani tukufu, ndiyo mtu wa kwanza kutamka waziwazi neno Shia. Tukanakili hadithi maarufu iliposhuka aya inayosema, hakika wale walioamini na wakatenda mambo mema, hao we ndiyo viumbe bora. Innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya, viumbe bora. Mtume akamwambia Sayyiduna Ali, ambaye ndiyo imamu wa kwanza wa Mashia na kiongozi wa kwanza wa Mashia, akamwambia hum anta wa shi'atuk, watu hao ni wewe na mashia wako. Kwa hiyo Ali aliambiwa wewe na wafuasi wako, Wewe na wanaokufuata wewe, hao ni khairul bariya, hao ni viumbe bora. Hum anta wa shi'atuk, watu hao ni wewe na shia wako. Kwa hivyo ushia umeanza lini? Ushia umeanza kipindi cha mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na tukataja dalili nyingi, lakini mwisho tukafikia dalili yetu ya 9 ya kuonyesha kwamba ushia umeanza kipindi cha Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa ale. Tukanakili hadithi iliyotajwa na maulama wa Kiislamu, Masuni na Mashia, hadithi inayosemaje? An-nujumu amanun li ahli al-ardi min al-gharaq wa ahlu baiti amanun li ummati min al-ikhtilaf fa idha khalafatha qabilatun min al-arab ikhtalafu fasaru hizba iblis. Tukasema hadithi hii imepokelewa ni maulama wengi, akiwemo al-Imamu al-Hakim An-Naisaburi au al-Hakim An-Naishaburi, ukurasa wa 149 juzuu ya 3 kwenye kitabu chake cha Al-Mustadrak, na amesema hadha hadithun sahihun wa lam yukharrija. Hii ni hadithi sahihi kwa vigezo vya Imam Bukhari na Imam Muslim, lakini hawakuitaja. Kwa hivyo hadithi hii Bukhari na Muslim wanaikubali hata kama hawakuitaja katika vitabu vyake. Hadha hadithun sahihun wa lam yukharrija, lakini hawakuitaja kwenye vitabu vyao. Hadithi inasemaje? Hadithi inasema hivi: hizi nyota unazoziona zinasababisha amani kwa watu wa ardhini. Yani watu waliopo ardhini wanakuwa amani, wanakuwa safe. Sawa sawa, eh? Hawaangamii na maji, hawapotei baharini kwa kutumia nyota. Yani wanaosafiri baharini huwa wanafikia kwenye malengo na makusudiwa yao kwa kufuata nyota. Na hivyo hivyo Ahlul Bait ni amana, ni kitu cha kuwafanya Waislamu wawe katika amani na mivutano na mizozo, na mivutano na mizozo. Kwa hiyo kabila lolote, taifa lolote likiwaacha Ahlul Bait alayhimus salam, wataanza kuvutana na watakuwa ni gurupu la Ibilisi. Kwa hivyo kama ambavyo wanaosafiri baharini, wanaopotea maporini wanaweza wakaongoka kwa kufuata nyota, na hivyo hivyo wanaowafuata Ahlul Baiti wanaongoka na mizozo na mivutano, na wakiachwa Ahlul Baiti tarajia mizozo, mivutano na kutokuelewana. An-nujumu amanun li ahli al-ardi min al-gharaq wa ahlu baiti amanun li ummati min al-ikhtilaf fa idha khalafatha qabilatun min al-arab ikhtalafu fasaru hizba iblis. Hii ni dalili ya nguvu na ya kuthibitisha ya kwamba ushia haukuanza kipindi baada ya mtume kuondoka duniani au haukuanza jana, bali umeanzishwa ni mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndiyo tumesema ya kwamba ushia ni muendelezo halisia wa Uislamu wa Mtume Muhammad. Hatuna vitu viwili kwamba kuna ushia alafu kuna Kuna Uislamu halisia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ale ambao ni mtiririko halisia wa Uislamu wa Mtume. Kwa ibara nyingine nzuri, Wazaramu, ili mnielewe, Uislamu wa Mtume uko vipi? Uislamu wa Mtume Muhammad, Mtume alipokuja alikuwa yeye ndiyo anayeujua Uislamu, ndivyo sivyo? Ha? Na alikuwa anayetaka kuujua Uislamu anakwenda kwa nani? Kwa Mtume Muhammad. Aliyekuwa anataka kuifahamu Qur'ani vizuri alikuwa anakwenda kwa nani? Kwa Mtume Muhammad. Ahsant, salla ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo baada ya Mtume Muhammad, Mtume akaacha watu sasa. Mimi nikiondoka, ukitaka kuujua Uislamu halisia wa Mtume Muhammad muulize nani? Ali ibn Abi Talib. Uislamu ule ule wa Mtume. Ndio maana nimesema Ushia ni mtiririko halisia wa Uislamu wa Mtume Muhammad. Na ndiyo maana kwa lugha nyingine Ushia tunauitaje? Al-Islamul Al-Islamul asil, Uislamu halisia. Haitaki salawatu hii. Kwa maana kwamba baada ya Mtume, Uislamu halisia wa Mtume tunaochukua kwa nani? Baada ya Ali tunaochukua kwa nani? Hasanul Mujtaba. Baada ya Hasani kwa nani? Husainu Shahidi bi Karbala. Baada ya Husaini kwa nani? Zainul Abidin Ali. Baada ya Zainul Abidin Ali kwa nani? Al-Baqiru Muhammad. Baada ya Al-Baqiru Muhammad nani? As-Sadiqu Jaafar. Baada ya Sadiq nani? Al-Kadhimu Musa. Baada ya Kadhimu nani? Ar-Ridha Ali. Baada ya Ridha nani? Al-Jawadu Ali. Baada ya Jawadi nani? Al-Hadi Ali. Baada ya Hadi nani? Al-Hasan al-Askari. Baada ya Hasan al-Askari nani? Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhim. Huu ni mlolongo wa Uislamu halisia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, ya kwamba Uislamu kipindi cha Mtume marjaul umma, mahala pa kurejea watu alikuwa ni Mtume Muhammad. Baada ya kuondoka Mtume wakafuata hawa maimamu 12 ambao ndio hawa Mtume anaohitaji nyota, annujumu amanun li ummati minal ikhtilaf wa ahlu baiti, annujumu amanun li ummati minal gharaq wa ahlu baiti amanun li ummati minal ikhtilaf, fa idha khalafatha qabilatun minal arab ikhtalafu fasaru hizba iblis. Na ndiyo hapa tunapokuja kwenye nukta yetu ya nne ya hii aya tukufu. Aya inasemaje? Ali Imrani 33. Mungu anasemaje? Inna Allaha astafa Adama. Hakika Mwenyezi Mungu amemteua Adam. Hakika Mwenyezi Mungu amefanyaje? Amemteua Adam. Neno kuteua, naomba ninakili maneno kutoka kwa mabingwa wa lugha ya Kiarabu kama vile msomi na bingwa wa lugha ya Kiarabu Arraghibu, na vile vile mwenye Majma'ul Bahrain, na vile vile Tajul Arus Al-Allama Zubaidi. Hawa kwa ujumla wanatafsiri neno kuteua, kuchuja, misfaya, Misfeye ni unapotaka kupika sembe au unapotaka kupika dona au bada, unga wa muogo, kwanza unautia kwenye nini? Mnahitaji lile chekeche au misfatun kwa lugha ya Kiarabu. Kwa Kiamia tunasema misfeye. Misfeye. Unachukua unachuja pale, unachekecha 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 pale, unatukia ule unga safi kabisa. Chenga chenga zinafanyaje? Zinatoka kando. Sasa ndiyo maana ya kuchekecha, ya kuchagua, ya kuteua. Mungu anaposema hakika Mwenyezi Mungu istafa, inna Allaha astafa, hakika Mwenyezi Mungu amechagua, hakika Mwenyezi Mungu ameteua, yani amechagua wale watu safi kabisa, khalisu kulli shay'i wa mukhtaru, kile kitu safi kabisa. Kwa hivyo Mungu anaposema kwamba amemteua Adam, amemteua Nuh na familia ya Ibrahim na familia ya Nuhu na familia ya Imran, kizazi kwa kizazi, ina maana waliochaguliwa ni wale watu safi, wale watu piwa kabisa, na hawezi kuchaguliwa mpaka baada ya kuchekechwa. Wamechekechwa wakatolewa wengine, wengine wakatolewa. Baada ya kutolewa kabisa wakabakiwa wale wenyewe special, khaliswa, safi kabisa. Na kwa ibara hii ndugu zangu, inafahamisha ya kwamba aya hii ina funzo muhimu kubwa lifuatalo. Funzo gani? Funzo la kwamba Adam na Nuh na kizazi cha Ibrahim na kizazi cha Ali Imran ndiyo viumbe bora kuliko kiumbe mwingine yoyote. Why? Because, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachekecha, amewateua, amewachagua wao kinyume na viumbe wengine wa kawaida. Haitaki salawatu. Alafu waje Wanyamwezi na Wazaramu waniambie, shekhe, haiwezekani maimamu wote wawe watoto wa Huseni. Kwa nini? Huu si ubaguzi? Naomba wakaisome Ali Imran 33, inna Allaha astafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana ala alalamin dhurriyatan ba'daha min ba'd wallahu sami'un. Wamechaguliwa hawa special, sio wengine. Specially hawa wameteuliwa na kuchaguliwa. Na maana yake ni nini? Maana ya Mungu kumchagua mtu na kumfanya ni bora kuliko mwingine, maana yake ni kwamba ametakashwa na mapungufu yote. Maana yake hawana aina ya kasoro ya ndani wala nje, na ndiyo maana hawa wanakuwa ni watu wa kiungu, ni rijalun rabbaniyin, wametoharishwa na aina zote za mapungufu na aina zote za uchafu na aina zote za mambo ya batili. Kwa hiyo ukiniambia kwamba Mungu ana ubaguzi, haiwezekani watoto wa Huseni wote wa maimamu, basi mbaguzi wa kwanza hasha lillah ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ali Imran 33, inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana ala alalamin dhurriyatan ba'daha wallahu sami'un. Hiyo ndiyo maana ya istifa. Na katika mambo ya kufurahisha, maulama wa Kishia, maulama wa Kisuni wametoa riwaya nyingi kuhusiana na aya hii ya kwamba aya hii Wanaingia wale maimamu 12 katika aya hii, dhurriyatan ba'dhuha min ba'd, hadithi za Kisuni na hadithi za Kishia. Naomba tutabarak siku hii ya leo na hadithi ya Kishia, mwana wa chuoni mkubwa wa Kishia, mkweli, mwaminifu, mwadilifu, Ashaikhu Saduq rahimahullah, kwenye kitabu chake kinaitwa Kamaluddin wa Tamamu Ni'ma, anasema hivi Sheikh Saduq rahimahullah: waqala ulamau limamiyya qala Allahu azza wa jal inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin dhurriyatan ba'daha min ba'd. Anasema hivi, fawajaba biumumi hadhihi alayati alla yazala fi ali Ibrahim Mustafa. Anasema maulama wa imamia, maulama wa kishia wanasema hivi, hili neno la Mungu, hakika Mwenyezi Mungu amemteua Adam na Nuhu na kizazi cha Ibrahim na kizazi cha Imran kuliko viumbe wengine wowote, kizazi baada ya kizazi. Wanasema hivi Mashia, hii ina maana kwamba hii aya lazima ienee kwenye kila kizazi cha Ibrahim, wapatikane watu specially walioteuliwa, na imethibiti katika mahala pake kwamba Mtume Muhammad ni kizazi cha nani? Kabla ya Ibrahim, rudi nyuma, kizazi cha nani? Ni kizazi cha Nabii Ismail, na Ismail ni mtoto wa nani? Wa Ibrahim. Na ndiyo maana nasab ya mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali walivyonakili maulama, akiwemo Sheikh al-Barzanji akimzungumza Mtume Muhammad, huwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Zuhra ibn Kilab ibn Murra ibn Mudrika ibn Luay ibn Ghalib ibn Fihr, anakwenda mpaka Adnan, wa Adnanu bila raibin inda dhawil ulumi nasabiyya.
صلاة على محمد.
Na Adnani bila shaka ni katika kizazi cha Mtume. Alafu anasemaje? Ila dhabihi Ismaila nisbatuhu wa muntama au wa muntaha.
صلوا على أبي القاسم محمد.
Mwisho naomba tumalizie na mashairi mazuri ya mmoja katika watu wakubwa, ya mmoja katika watu wazito, Abdullah ibn Abi Sufyan ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib. Abdullah huyu alikuwa ni katika watu wanaoamini ule Uislamu halisia wa Mtume Muhammad, na kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi hakuondoka hivi hivi, ila aliteua watu wa kuusimamia Uislamu. Sasa alipokufa Sayyiduna Muhammad, Abdullah ibn Abi Sufyan ibn Harith ni katika watu waliokuwa wanaamini kwamba kiongozi baada ya Mtume awe ni Sayyiduna Ali, na watu wauchukue Uislamu wa Mtume Muhammad kupitia Sayyiduna Ali. Akatamka maneno yake mazuri na mashuhuri, wa minna aliyun dhaka sahibu Khaybari wa sahibu badrin yawma salat kataibu wasiyu nabiyi lmustafa wa ibnu ammi faman dha yudanihi wa man dha yuqaribu. Haitaki salawatu ya jamani, muda hauturuhusu. Abdallah ibn Abi Sufyan ibn Harith ibn Abdul Muttalib anasema katika sisi kizazi cha Mtume kuna Ali, Ali muulizie Khaybar. Ukitaka umjue Ali, uliza Khaybar aliwafanyaje Mayahudi kule. Ukitaka kumjua Ali, muulizie Ali siku ya Badri, wakati vikosi vilivyokatwakatwa vichwa vikakimbia. Lakini ukimtaka Ali ni wasii wa mtume aliyeteuliwa na mtoto wa ami yake, faman dha yudanihi wa man dha yuqaribu.
اللهم صل صلوا على أبي القاسم محمد.
Nani anaweza kuwa sawa na Ali? Nani? Nani anaweza akasimama akajigamba mimi niko sawa na Ali? Nani? Lakini nani anaweza kumkaribia Ali? Nani anyanyue kidole aseme mimi? Wa minna aliyun sahibu Khaybari wa sahibu Badrin yawma salat kataibu wasiyu nabiyi lmustafa wa ibnu amme faman dha yudanihi wa man dha yuqaribu. Assalamu alayka ya aba Abdillahi lhusain wa ala alarwahi allati hallat bifinaik alayka minni jami'an salamu llah abadan ma baqitu wa baqiya al-laylu wan-nahar wala ja'alahu Allah akhira al-ahdi minni liziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala أولاد الحسين وعلى أنصار الحسين وعلى أخيك أبي الفضل العباس وأختك زينب وبنتك سكينة ورحمة الله وبركاته، والعفو منكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.